Kinaweza kutokea. Mwalimu nategemea kaiona Yanga, kaziona mechi za Yanga nyingi, kwa hiyo atapanga kikosi kutokana na plani ya kucheza na Yanga.
Vipi Yanga kwa ubora walionao, binafsi kama kocha wa zamani wa Simba, unaihofia Yanga kwa chochote jinsi walivyo, quality ya wachezaji?
Yanga huwezi kusema mtu yote ukimwambia atakwambia Yanga ni wazuri, kwa sababu miaka mitatu hiyo wamechukua ubingwa na sasa hivi wanaongoza ligi, watu wameona wanashinda mechi zao kwa magoli matano manne. Kwa hiyo ni still timu ya kuogopa, wana kikosi kile kile ni kizuri.
Naam, kama ambavyo unafahamu siku zote tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na kikubwa sana ni kukuletea uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo inachezwa hapa Tanzania. Na kumbuka kwamba hii ni Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel na naungana na kocha wa zamani wa klabu ya Simba Talib Hilal ambaye naenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika dimba la Amri Abeid pale Arusha. Simba akibuka na ushindi wa goli 3-0 na magoli hayo yote yakifungwa na Steven Mukwala Desa. Tunaungana sasa hivi tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea huko. Nakumbuka Talib Hilal ni moja kati ya makocha ambao walisaidia Simba kipindi ambacho walikuwa wanamuondoa kwa maana ya bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kipindi hicho, kwa maana ya Zamalek kutoka pale nchini Misri. Sasa kocha huyu ndiyo ambaye naungana naye hapa, anafahamu sana kuhusiana tabia za ligi ya Tanzania na mambo ambayo yanaendelea hapo. Talib Hilal, kama unanisikia vizuri hapo ulipo,
Nakusikia vizuri, nakupata.
habari za huko?
Huku salama. Napenda kusema tu Ramadhani karimu kwa ndugu zetu wote wa Kiislamu.
Ndio.
Kila kitu salama.
Amen. Nimekupigia ni kwa sababu najua wewe ni kocha wa zamani wa Simba na umekuwa ukifuatilia michezo kadha wa kadha ambayo inaendelea huku ligi kuu ya Tanzania bara na vitu kama hivyo. Simba walikuwa nakipiga na Coastal Union, na pengine jinsi ambavyo umeweza kuona mchezo huo, umeona mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Mchezo kuwa mzuri kwa upande wa Simba kwa sababu wameshinda goli 3. Siku zote ukishinda pointi 3 ndio muhimu kwenye ligi. Mbali na matokeo, mechi ilikuwa nzuri. Especially ukitizama leo kocha amebadilisha kikosi cha wachezaji, karibu wachezaji 6 nafikiri hawakuanza katika kikosi cha leo. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha kocha vipi anawaamini wachezaji wake, na ndio maana ana kikosi ambacho tunaweza kusema kwamba hata mmoja akiwa hayupo, wawili watatu, kocha anakuwa hana pressure kubwa, kwa sababu hao waliocheza kiwango ni kama wale ambao hawakucheza. Kwa hiyo hiyo peke yake tunamshukuru kocha kuonyesha kwamba kocha anaamini wachezaji wake.
Lakini jinsi ambavyo wamecheza Coastal Union kwa upande wako, umeona kama Coastal Union wamewapa changamoto ya kutosha Simba au walikuwa ni mteremko tu kwa upande wa Simba?
Hapana. Kwanza kabisa napenda kuwapa shukrani Coast. Wana kikosi kizuri sana kwa sababu ni vijana wengi, kwa umri ukitazama ni vijana wengi na jinsi wanavyocheza, nategemea kikosi hicho baada ya msimu mmoja miwili, kama wataendelea kuwa pamoja, watakuwa na timu nzuri sana kwa sababu ni kikosi cha vijana na wamewapa changamoto kubwa Simba, especially ukitazama kipindi cha kwanza hawakuwaachia Simba watawale mchezo kama kawaida. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili.
Lakini jinsi ambavyo tumeweza kutazama Simba wakipata magoli matatu, hat-trick ya Steven Mukwala. Lakini pia kuna upande ambapo tunaweza kuangalia magoli haya jinsi ambavyo yamefungwa. Kuna goli ambalo inaonekana kama golikipa amemsetia Steven Mukwala afunge. Umetazama kwa namna gani mchezo huo? Pengine yanayozungumzwa kwamba pengine kuna namna ambayo haikuwa sawasawa katika mchezo wa mpira wa miguu, kwako umeitazamaje?
Unajua washabiki wanapenda kuzungumza wanavyotaka kwa sababu Imeshazoeleka pande mbili, moja akishinda upande wa pili lazima abeze. Kwa hiyo lile goli ukitizama, nafikiri mpira alipiga Kibu kama sikosei, au
Alikuwa amepiga mkwala, alikuwa amepiga Mpanzu,
Mkwala, Mpanzu, okay. Kwa hiyo ukitizama ule mpira alivyopiga mbele yake kulikuwa na mabeki wengi mbele ya golikipa.
ndio.
Kwa hiyo golikipa ilikuwa vigumu kuweza kuona ule mpira au kuukamata. Kwa hiyo alishtukizia tu mpira umekuja wa nguvu, umeona, na katika jitihada za kuokoa ndo mpira ukamwengea nani, Mukala, ndo akafunga. Lakini huwezi kumlaumu kusema amemtengea, kwa sababu ukitizama ile shuti ilipopigwa mbele yake kulikuwa na ukuta wa mabeki. Kwa hiyo ule mpira umepita katikati ya mabeki na ni ngumu kwa golikipa mashuti kama yale. Kwa hiyo hebu tuache zile kasumba za kusema golikipa kampa goli mchezaji fulani.
Lakini wakati unazungumza hayo, kocha Talib Hilal, upande wa kulia kwake kulikuwa na beki ambaye alikuwa anasogelea eneo hilo. Manake kama ni kuuputa mpira si angeuputa kumwelekea mchezaji mwenzie ili aweze kucheza. Kwa nini alielekeza kule ambako yupo kwa maana ya mshambuliaji tena ambaye alikuwa ameshafunga magoli mawili, bado unampelekea upande ule ule? Ni kama alikuwa anatoa zawadi sasa.
Hapana, yeye alikuwa katika harakati za kuokoa mpira ndo ukaenda upande ule, lakini hakukusudia kumpa mshambuliaji wa Simba ili afunge goli. Kwa hiyo ukiangalia kimpira, sisi kama makocha huwezi kumlaumu goalkeeper kwa sababu kajitahidi. Unaweza kusema labda tu mabeki hawakufollow up ile second ball ili waweze kuutoa, kwa sababu wakati ule mpira unapigwa nafikiri position ya baadhi ya mabeki haikuwa sawa, ndio maana Mukala alikuwa peke yake akaweza kufunga. Kwa hiyo goalkeeper hana lawama kusema kwamba amempa pasi mfungaji ili afunge goli.
Lakini tumeona pia kwa upande wa Coastal Union walistahili kupata penalty. Wengi wanazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo migongano ilivyokuwa. Je, ile ilikuwa ni tafu au ilikuwa ni lafu? Na kama ilikuwa ni lafu, kwa nini mwamuzi hajaweka tuta? Na kama ilikuwa ni tafu, ilikuwa ni ya namna gani? Maanake katika mpira wa miguu kuna lafu na tafu.
Ukitizama unajua, kwa sababu mtazamaji akiwa kiwanjani ile movement inakwenda 1 second ikipita hawezi kutizama tena, kwa sababu mpaka sisi ambao tunatazama kwenye TV ikiletwa replay ndo utaona kweli ni foul ilistahili penalty au nini. Ile haikuwa penalty kwa sababu beki wa Simba hakwenda kukusudia kumpiga mchezaji au nini, pale walitumia ile nguvu tu ya kimwili, ameingia mbele ya mfungaji, lakini hakuwa na intention ya kufanya kumpiga yule forward, ndio maana refa hakutoa penalty. Kwa hiyo mtu yote akitizama replay ataona ule mpira ulivyokuwa, yule beki alivyoingia mbele ya yule mshambuliaji wa Coast.
Kwa hiyo tunaweza ukasema ilikuwa ni tafu, sio lafu.
Hapana, haikuwa rafu.
Yote katika yote, tunaweza ukasema kwamba Simba sasa kutokana na mabadiliko ambayo mwalimu kayabadilisha, kikosi kipana cha Simba kinaonekana.
Unaweza kusema hivyo. Nimefurahi kwamba kwa sababu ukitizama backline ukiondoa Hamza, beki wa kulia, wa kushoto na stopa moja na goalkeeper, yani hao watu watano karibu au si wanne wa nyuma pale, watano karibu wote ni wapya, hawakucheza muda mrefu, hawakucheza pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo uingizo wao unaweza kuwapa sifa kwa sababu hawatukuona kuna utofauti wote akicheza Kapombe, akicheza Mohamed Hussein au Shemalon, umeona. Kwa hiyo hata goli ya assist ya Duchi ukitizama ni zile kama assist ambazo anatoa Kapombe. Kwa hiyo ina maana wachezaji wote wanafuatilia vizuri maelekezo ya kocha kwenye mazoezi, kwa sababu lile goli inaonekana wamefanya sana mazoezi ya kuenda kwenye wings na kuleta mipira ndani ili wafungaji wafunge. Kwa hiyo ina maana kwamba magoli yale ni ya kimazoezi, sio imekuja kwa fluku. Ndio maana umeona kama goli ambayo Kapombe ametoa assist mechi zilizopita na wafungaji wakafunga, na leo imetokea hiyo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inafanyikana kwenye mazoezi.
Tumeona jinsi ambavyo mabadiliko ambayo ameyafanya, pengine watu wanaanza kuhisi kwamba pengine ni kwa sababu ya kuogopa dabi, kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ili wakahusika katika mchezo wa dabi.
Sio kuogopa, Huwezi kusema kuogopa, sababu kocha pia ametizama kwamba ukitizama Simba wamecheza mechi za karibuni kama mechi 4 kila baada ya siku 3 na kusafiri, umeona. Kwa hiyo ile pia ni mchoko kwamba mchezaji anacheza dakika 90, kesho asubuhi inabidi asafiri aende, kesho kutwa aanze mazoezi, baada ya siku 2 anacheza mechi. Kwa hiyo kawapa chansi ya kupumzisha wachezaji ili wawe ready kwa mechi inayokuja, kwa sababu mechi inayokuja ndio itaamua mtu gani ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, kwa sababu hao wawili ndio wanafukuzana pale juu, unaona. Kwa hiyo kocha katumilia nafasi hii kupumzisha baadhi ya wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi kwa kufuatana, yani mfululizo bila kupumzika. Kwa hiyo sio swala la kuogopa, ni swala la kuwapa wachezaji kupumzisha, kwa sababu usipowapumzisha unaweza kupata injuries ambazo zinasababishwa na uchovu. Nakumbuka mimi niliwahi kusema siku zile kelele zilikuwa nyingi kuwa hao wachezaji waondoke kabla dirisha dogo, lakini mimi nakumbuka nilizungumza msimamo wangu nikasema ni kuwapa time, tuwape time wachezaji wakijuana na timu na wachezaji wenzao na kuizoea ligi ya Tanzania watakuwa wazuri. Nafikiri kama siku zinavyozidi kwenda wanaonekana kwamba wana mchango mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo siku zote mchezaji akija, hatuwezi kumhukumu kwa mechi ya mwanzo, unaona, lazima tumpe time, apate time kidogo ili azoee mazingara, kwa sababu anatoka nje ya Tanzania, azoee mazingara ya ligi yetu ya nchi yetu, na pia azoee ile group ambao wako pale na azoee mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo kila ukisubiri mchezaji ana prove kwamba uwezo wake uko vipi.
Wakati sasa Yanga na Simba wanaenda kukutana tarehe 8, kwa upande wako ni nani ambaye ungeona ni chaguo sahihi kuelekea katika mchezo huo? Aanze Steven Mukwala au aanze Leonel Ateba?
Mimi siwezi kumwingilia kocha.
Kwa mtazamo wako, kwa sababu pia wewe ni kocha, unaweza kuwa na mtazamo wako pia.
Kocha ndo anakuwa nao. Kwa sababu ukitizama mechi nyingi za ligi amecheza nafikiri nani Ateba, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kocha na yeye labda yupo kwenye akili yake kuwa aanze Ateba, kwa sababu Ateba kacheza mechi nyingi za ligi na inavyoonekana ukitizama lineup ya Simba kila mechi ndo chaguo la mwanzo la kocha. Kwa hiyo nafikiri kwamba ataanza Ateba, na hata kama mimi ningemwanzisha Ateba kwa sababu ana magoli mengi na ameonekana uwezo wake pale mbele vipi anaisaidia forward line ya Simba.
Hakuna uwezekano wa mwalimu pengine kuwatumia wachezaji wote jinsi ambavyo walivyo, kwa maana maforward wote wawili double striker wakakaa mbele pale.
Inategemea. Inategemea mwalimu ataamua kuingia na mfumo gani, kama ndio 4-4-2, unaona, anaweza kaanzisha mastraika wake wawili au akacheza kama kawaida yake mchezo, kuwa na striker moja alafu nyuma yake kunakuwa na viungo watatu ambao ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Mwalimu nategemea kaiona Yanga, kaziona mechi za Yanga nyingi, kwa hiyo atapanga kikosi kutokana na plani ya kucheza na Yanga.
Vipi Yanga kwa ubora walionao, binafsi kama kocha wa zamani wa Simba, unaihofia Yanga kwa chochote jinsi walivyo, quality ya wachezaji?
Yanga huwezi kusema mtu yote ukimwambia atakwambia Yanga ni wazuri, kwa sababu miaka mitatu hiyo wamechukua ubingwa na sasa hivi wanaongoza ligi, watu wameona wanashinda mechi zao kwa magoli 5, 4. Kwa hiyo ni still timu ya kuogopa, wana kikosi kile kile ni kizuri, umeona, labda wamekiimarisha mchezaji mmoja wawili, lakini most of the player ndo wale wale waliochukua ligi iliyopita. Kwa hiyo kikosi chao kiko kamili, sema tu mechi ya debi, kocha ni mgeni wa Yanga, nafikiri hakuwepo kwenye raundi ya kwanza mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kwake yeye itakuwa ndo mechi yake ya kwanza ya Simba na Yanga, na kama unavyojua pressure iliyopo baina ya mechi za watani hao wawili. Kwa hiyo inategemea tutaona vipi kocha ataihandle hiyo mechi, sababu ndo mara ya kwanza anacheza dabi ya Tanzania, lakini mechi sio rahisi. Timu zote mbili tumeziona zinafukuzania ubingwa. Itakuwa mechi ngumu.
Kwa pande zote mbili, na vinasema ni mechi ya makocha kwa sababu atakayemwini mwenzake kwenye tactic ndio atashinda mechi hiyo.
Yote katika yote, kwa kumalizia, neno ambalo unaweza ukalimalizia hasa kwa ubora wa kikosi cha Simba na ubora wa kikosi cha Yanga.
Timu zote mbili zina vikosi bora, lakini mimi nizungumzie zaidi upande wa Simba kwa sababu ndo nawafuatilia zaidi. Tumeona toka alipokuja mwalimu huyu mpya, wanakuwa kila siku timu inabadilika, inaanza kuzoeana, wanaanza kumzoea mwalimu mfumo ambao anaotaka kucheza. Na kizuri zaidi ni kwamba hata kwenye mashindano ya Afrika wameweza kufika hatua nzuri, umeona. Kwa hiyo ina maana kikosi kinaendelea vizuri, kimeanza kuchanganya na mwalimu nafikiri kishapata first 11 yake ambaye anaitegemea. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa sababu Simba lazima ashinde kulipiza visasi vya vipigo alivyopata nyuma, umeona. Na Yanga nao wanataka kuweka rekodi yao ya kuwa asifungwe na Simba, kwa sababu akifungwa itakuwa ubingwa sasa ndio imekuwa changamoto kwa timu zote mbili, kwa sababu watakuwa wamekaribiana pointi na Simba na kiporo mechi moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naweza kusema itaamuliwa na tactics za walimu dakika 90. Kwa hiyo huwezi kusema toka sasa hivi fulani ana nafasi. Mimi naipa 50-50 mechi hiyo, 50-50, atakayetumia nafasi vizuri ndo ataibuka mshindi.
Atakayetumia nafasi vizuri ndiye ambaye ataibuka na mshindi. Mimi nikushukuru sana kocha Talibu Hilal kwa kuungana nasi, angalau tumepata chochote kutoka kwako, maanake nyie ni wataalamu na pia una uzoefu wa dabi za Kariakoo na unazijua jinsi ambavyo zinachezwa. Mpaka wakati mwingine basi tutakutafuta ili uendelee kutupa ABC na kile kitu ambacho kinaweza kikajitokeza, kwa sababu makocha kama ambavyo umesema, kuna kocha mwingine hajawahi kucheza kabisa dabi hii, ni mgeni, mwingine amecheza mara tatu kafungwa, na pengine utatupa picha zima ya makocha hawa, nani ana advantage, ubora nini kimsaidie na nani anaweza akafurushwa kutokana na matokeo hayo.
Kufurushwa sidhani, kwa sababu nafikiri timu zote mbili zimeridhika na uwezo wa makocha wao. Tunachotegemea mechi iwe nzuri na iwe fair kwa pande zote mbili, marefa wawe fair kwa kuchezesha kwa kutumia kanuni za mpira, ili watazamaji waweze kuenjoy mpira na waweze kufurahi, na atakayeshinda atakayeshindwa watu waridhike kwamba kama kweli nimeshinda, nimeshinda kihalali, na kama nimefungwa, nimefungwa kihalali. Kwa hiyo mechi iwe fair kwa timu zote. Tunachoomba marefa watumie tu kanuni za mpira zinavyosema ili watu wafurahi na waenjoy mechi.
Asante sana Talibu Hilal, kocha wa mpira ambaye umetoa maoni yako kuhusiana na mchezo dhidi ya Simba na Coastal Union, lakini pia umegusia kidogo dabi, lakini tutakuja kuigusa dabi kwa kiwango kikubwa sana. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema.
Nashukuru sana na nawatakia Ramadhani karimu kwa Waislamu wote wa Tanzania na wa duniani kwa ujumla.
Asante sana.
Okay, shukrani.
Naam, na nilikuwa napiga story na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Talibu Hilal. Ni miongoni mwa makocha ambao wana historia kubwa sana mpaka leo hii. Zamalek wanawakumbuka sana Simba, lakini kwa kupitia makocha hao ambao waliweza kuwatoa kwa maana wakiwa kama mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipindi hicho inaitwa kombe la washindi barani Afrika. Wakawatoa na ni kocha ambaye ndani ya klabu ya Simba anaheshimika sana kwa kile kitu ambacho alikifanya mpaka leo. Ni shabiki wa Simba, lakini alishawahi kuchezea timu ya taifa, Taifa Stars na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Rugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media na unaendelea kuwa nasi. Tumekuletea story na tutaendelea kukupa zaidi story za kimichezo. Chao.